Litukuzwe kabisa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye ametujalia siku ya leo kuwepo pamoja tena kwenye darasa ili tuweze kuendelea kujifunza baraka za Ibrahim, agano la nchi ambalo Mungu alimpa Ibrahim na watoto wake, na Bwana wetu Yesu Kristo akaturithisha na sisi ambao sio Wayahudi tuweze kufaidi baraka za Kiyahudi. Naamini uko tayari, una daftari, una kalamu. Basi wapendwa, jana tulianza kwa kuangalia agano ambalo Mungu ameliweka na Ibrahim kupitia Yesu Kristo. Tuliposoma Mwanzo sura ya 14 na Waebrania sura ya 7 na pia tukasoma Yohana sura ya 8, Yesu akisema kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi nilikuwepo, na Ibrahimu baba yenu alifurahi alivyoambiwa na Mungu kwamba ataiona siku yangu, na akaiona na akafurahi. Wayahudi wakakasirika, wakataka kumwinulia mawe wampige kwamba anakufuru, na Yesu akatoka katikati yao. Hiyo tuliyoiona jana ilituonyesha namna ambavyo kulikuwa na agano kati ya Yesu ambaye ni Melkizedek na Ibrahim. Okay, na basically katika agano la nchi, mnakumbuka niliwaambia ni agano la urejesho. Agano ambalo ninaliongea hapa la kumiliki uchumi halikuja na Yesu, lilikuja na Ibrahim. Yesu alichokifanya ni kuliextend litoke kwa taifa moja liende kwa mataifa. Ndio tulichosoma kwenye Wagalatia sura ya 3. Kristo aliangikwa msalabani, ili baraka za Ibrahim ziwafikie mataifa. Kwa hiyo aliyeliintroduce agano la nchi duniani ni Mungu kwa Ibrahim, na hilo ni agano la urejesho. Lilianza na Adam na Eva. Walipewa mamlaka ya kumiliki na kutawala nchi, lakini dhambi ikawapokonya na Kristo akalirudisha kwa baba Ibrahimu. Mungu alipoona sasa mtoto anashindwa kutawala dunia, nchi imelaaniwa, miiba na magugu vinamwotea, anakula kwa jasho, muda wake wa kuabudu ukawa umeingiliwa. Lakini Mungu ametuumba ili tuabudu, na akatupa nguvu za mbinguni kutawala nchi ili tustawi na kuabudu. Lakini dhambi ilipoingia ikatunyang'anya nguvu za mbinguni, ndio tukaanza kutawala nchi kwa kuhenya, tukaanza kutawala nchi kwa kusota, tukaanza kutawala nchi kwa kupigika, tukaanza kutawala nchi kwa jasho, tukaanza kutawala nchi kwa maumivu mengi. Kwa hiyo tulipoteza agano la nchi kwenye bustani ya Eden, na maisha baada ya hapo yakawa maisha ya uchungu, maisha ya mateso, maisha ya dhiki, maisha ya maumivu, na lile kusudi la awali la kuabudu likawa limeingiliwa. Kwa hiyo Mungu akaanza kufikiri namna ya kulirudisha agano la nchi duniani ili mtoto arudi kwenye kustawi, ili mtoto arudi kwenye kuabudu. Ndio akaanza na baba Ibrahim. Ndio akaanza na baba Ibrahim. Na jana nilieleza sana namna ambavyo Ibrahimu alikutana na Yesu, akapewa mkate na divai ambazo ni simboliki za kufunga agano. Kwa hiyo likaanza agano la Mungu na Ibrahimu kwenye Mwanzo sura ya 14. Ila ahadi kwamba hilo agano linakuja, Mungu alimpa Ibrahimu kwenye Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12, tusome Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu, alafu uone matokeo, uone matokeo. Mwanzo 12, Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili. Tusome Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mmoja wetu atusomee kwa kujirekodi. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mmoja wetu atusomee kwa kujirekodi. Na Mwanzo sura ya 13 mwingine atusomee kwa kujirekodi ili tuweze kushirikiana katika darasa hili. Nataka uone ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu akatoka kwenye nchi yao akaenda kwenye nchi ya ahadi, na pale akawa anasubiri hiyo siku aliyoambiwa atakutana na Yesu. Kwa hiyo tayari tulianza kuona baraka zinaanza kuambatana na Ibrahimu Kwa kutii kwake. Kwa kutii kwake. Mwanzo 12 Ibrahimu anatoka. Mwanzo 13 anaanza kuonja marupurupu. Mwanzo 14 anafunga agano ili sasa liweze kwenda kwa mtoto na mtoto wa mtoto na mtoto wa mtoto na mtoto wa mtoto. Hiyo ni Mwanzo sura ya 14. Lakini hebu tusome Mwanzo 12.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Amen. Sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Sasa nimewekea slide mbili hapo zinazoonyesha tuanze na slide ya chini ya Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 7 kwa mstari wa 15, ambapo Biblia inasema Mungu alipoumba dunia hakukuwa na mche wa kondeni, kwa sababu mvua haijanyesha na binadamu hajalima ardhi. Mstari wa 7, Mungu akamuumba mwanadamu akamweka katika bustani ili akapate kuilima na kuitunza. Hiyo ni 7,15. Sasa a very interesting point hapa ni kwamba dunia haikuwa na miche mpaka binadamu amelima. Lakini ninachokumbuka kwenye utaratibu wa uumbaji kuna miche iliyokuwepo kabla hata binadamu hajakuwepo. Ukinielewa hapa utaelewa slide ya juu ya uchumi wa mbinguni na uchumi wa duniani. Kwa sababu kile ambacho Mungu alikileta kwenye Mwanzo sura ya kwanza, aliumba miche kabla hata ya binadamu kuwepo, ndio uchumi wa mbinguni. Binadamu alipoumbwa akaja na uchumi wa duniani, kilimo, jembe. Na kazi ya uchumi wa duniani ni kumstawisha mwanadamu kimwili. Kwenye jedwali hapo unaona upande wa kulia kuna matokeo, yani mche, fedha, mafanikio. Lakini nguvu ya uchumi wa duniani ambao una rangi ya bluu ni uchumi wa mbinguni wenye rangi nyekundu. Ndio nimeandika baraka. Ukirudi kwenye Mwanzo sura ya kwanza 26 28 anasema Bwana akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaitiishe nchi na kuitawala. Ina maana zile baraka ndio nguvu za mbinguni zilizomwezesha binadamu atakapolima apate mche. Kilimo hakileti mche, kinafukua ambao mche tayari upo. Kwa hiyo dhambi ilipoingia ikaparalyze hiyo red, hiyo rangi nyekundu, slide ya juu, slide ya chini. Dhambi ilipoingia ikaparalyze kabisa, ikadeactivate. Kwa hiyo mwanadamu akaanza kuishi kwa uchumi wa duniani pekee. Ile nguvu ya mbinguni, ile siri ya mafanikio ikawa deactivated, ikanyamaza. Kwa hiyo hapo sasa tukaanza kuishi kwa kutegemea nguvu ya asili peke yake. Na idadi kubwa ya watu tunaishi hivyo, kwa sababu uchumi wa mbinguni una nidhamu ambazo nitawafundisha zinazosababisha uchumi wa duniani unakuwa active. Sasa unaweza ukaona uchumi wa duniani peke yake una sifa saba. Ni uchumi wenye ugumu, laana, nchi imelaaniwa kwa sababu yetu. Lugha ya kibiblia ni magugu. Ni uchumi wenye maumivu na uchungu. Lugha ya kibiblia ni miiba. Ni uchumi wenye mahangaiko na taabu. Lugha ya kibiblia ni jasho. Alafu ni uchumi wenye msimu, hiyo nitaielezea. Kuna wakati unastawi, kuna wakati unasinyaa. Alafu ni uchumi ambao hautabiriki, hatuna uhakika na kesho. Kule kwenye uchumi wa duniani walitufundisha ceteris paribus, maana yake only if all other factors remain constant. Hiyo ni kukudhihirishia kwamba uchumi wa duniani watu hawana uhakika na mambo yajayo. Alafu ni uchumi unaoweza kuyumba na kutingishika. Namba 7 ni uchumi unaweza kuanguka. Huo ndio uliotutawala kwa miaka yote. Na katika situation kama hii mtu hawezi kuwa na utulivu wa moyo na hawezi kumwabudu Mungu sawa sawa. Kwa hiyo Mungu akataka kurekebisha hili.
Ndio akampa sasa Baba Ibrahimu ahadi ambazo Biblia inasema Kristo ametuingiza mataifa yote kwenye hizo ahadi kwa kumwamini yeye. Sasa ukiyatazama maisha ya Ibrahim yalikuwa na upekee sana. Ukiyatazama maisha ya Isaka yalikuwa na upekee sana. Ukitazama maisha ya Yakobo yalikuwa na upekee sana. Ukitazama maisha ya Wayahudi walipokuwa Misri yalikuwa na upekee sana, ingawa walikuwa kwenye utumwa. Safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaani ina shuhuda mwanzo mwisho, maisha ya kipekee kabisa. Na Mungu alifanya makusudi watoto wake waishi maisha ya upekee ili tuweze sisi mataifa kuiga au kutamani Mungu wao. Kwa hiyo Mungu alifanya makusudi kwamba wakati dunia inaishi kwa uchumi unaoanguka, alijitengenezea watu ambao wataishi kwa uchumi wa mbinguni duniani, na uchumi wa mbinguni utawatofautisha na wengine, na hiyo tofauti itawafanya wengine kutamani kuwa na Mungu wa Israel kama Wayahudi walivyo navyo. Narudia, I repeat myself. Wakati dunia inateseka kwa uchumi unaoanguka, uchumi unaotingishika, uchumi usiotabirika, uchumi wenye msimu, uchumi uliojaa uchungu, uchumi uliojaa ugumu, maumivu, mateso, Mungu alijichagulia familia ambayo atautambulisha uchumi wa mbinguni. Ndio akaanza na Baba Ibrahim. Makusudi yatakayokuwa inaendelea kwenye maisha yao, kwenye kumiliki kwao na kutawala nchi, yawe ya kipekee, yawatofautishe na wengine. Alafu ile difference, ile gap ile iwafanye mataifa watamani kuwa kama Wayahudi na watamani siri yao, na baadaye ndio watakuja kujua siri yao ni Mungu wa Israeli. Kwa hiyo Mungu atatumia uchumi wa mbinguni kujitambulisha kwa mataifa yote duniani kupitia Israeli. Kwa hiyo upekee wa maisha ya Wayahudi na uchumi wao yatakuwa platform ambayo Mungu anaitumia kujitangaza duniani. Unaweza ukaisoma hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6 na 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Naomba mmoja wetu atusomee Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Mwingine atusomee Zekaria sura ya 8, Zekaria sura ya 8 mstari wa 23. Utaona makusudi Mungu anataka mataifa wawahusudu Wayahudi na watamani Mungu wa Wayahudi awe Mungu wao au Mungu wa Israel awe Mungu wao. Tusome.
Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu, mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Mstari wa 7. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo? Okay, mstari wa 8 hapo namalizia nasema, tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo. Amen. Zekaria sura ya 8 mstari wa 23 Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, siku hizo watu 10 wala lugha zote za taifa wataushika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi, naam wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi, kwa maana tumesikia kwamba Mungu yu pamoja nanyi. Amen.
Kwa Kwa hiyo katika session iliyopita niligusa kidogo upekee wa maisha ya Ibrahimu, kwa mfano alivyokuwa anatajirika katikati ya uwanja wa vita, Isaka alivyokuwa anapata maji katikati ya ukame, Yakobo alivyokuwa anafanikiwa kwenye mifugo. Actually ile story ya Yakobo ndio imenigusa sana, kwa sababu Yakobo kwenye mkataba wake wa mshahara walikubaliana na mjomba kwamba wanyama wenye madoa ndio watakuwa mshahara wake. Na kabla Yakobo hajachukua lile kundi lote kuondoka nalo kwenda kambini porini, alibagua wanyama wote wenye madoa wakabaki nyumbani. Mjomba akamuuliza why unafanya hivyo? Akasema, nataka wenye madoa wote wabaki nyumbani, niondoke na kundi lisilo na madoa. Kama ni mbuzi, kondoo, mbuzi, farasi, punda, wote wasiwe na madoa, awe mweusi, awe wa brown, awe mweupe, sawa. Ili kule nitakapokuwa, endapo nitapata ndama mwenye madoa, nitakuwa nimempata kihalali sana. Nikiondoka na kundi limechanganyika hapa na madoa mengi na maraka na milia milia, ukija kambini ukakuta ndama, unaweza ukadhani mimi kwa hila nimewapandisha madume na majike wenye madoa tu, kwa hiyo nimekuchezea ili nipate mshahara. Sasa nataka wote wenye madoa baki nyumbani, mimi nitaondoka na kundi lisilo na madoa. Utaiona kwenye Mwanzo sura 29. Yakobo akapata kibali kwa mjomba. Mjomba akamfurahia sana, anaitwa mjomba Labani. Akasema huyu kijana mwadilifu sana sana sana. Kwa hiyo akaridhia Labani, akaita watoto wake wakabagua wanyama wenye madoa wakabaki nyumbani. Yakobo akaondoka na kundi la punda, kondoo, farasi, mbuzi wasio na madoa. Sasa kimkataba unapataje mshahara hapo wakati dume na jike hawana madoa? Ila utashangaa usiku Mungu akamwonyesha Yakobo mambo mawili. Jambo la kwanza akamwonyesha aina ya mti wa kukata kama fito, miti akate fito fito nyingi, na akajiona kwenye ndoto anabambua magamba ya zile fito, anazichorachora kwa panga au kwa kisu, zile fito zote anazitengenezea milia milia au WW au XXXX kwenye magamba ya fito. Akajiona anachomeka zile fito kwenye maji, akaona madume na majike wanapandana kwenye maji mbele ya fito, akaamka. Kesho yake akachukua fito, akachukua panga, akakata fito kama alivyoona kwenye ndoto, akazichomeka kwenye madimbwi ya maji. Biblia inasema madume wakaja kuwapanda majike wakati majike wanakunywa maji mbele ya fito. Hiyo inafanana na Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, jicho langu litakutazama. Kwa hiyo Mungu anataka awe mwalimu wa wewe kufanikiwa. Very important point. Agano la nchi, Mungu atakufundisha. Agano la nchi, Mungu alimfundisha Isaka. Isaka alikuwa anataka kuondoka kwenda Misri, Mwanzo 26, kwenda kutafuta maji kama kila mtu anavyoenda. Mungu akamwambia, wewe sio kila mtu, tulia hapa, fukua visima vya baba yako. Oh, wataalamu wa chuo kikuu wamesema water table imeshuka, hamna maji huko chini. Mungu akakasirika akasema, fukua visima, mimi ndio nimeumba maji, fukua visima. Jamaa akapata maji. Mungu alimfundisha. Na Yakobo unamuona Mungu anamfundisha usiku namna ya kupata ndama mwenye madoa wakati dume na jike halina madoa. Ndoto ingine tena ikamfuata Yakobo kumwonyesha wanyama waliokuwa wanawapanda majike walipewa mbegu zenye madoa kutoka mbinguni. Utaona malaika anamwambia Yakobo, inua macho yako. Kwenye ndoto, inua macho yako, tazama, mabeberu wanaowapanda majike wana madoa. Huku katika ulimwengu wa mwili dume na jike halina madoa, lakini malaika na alert Yakobo kwamba katika ulimwengu wa roho tumekuletea mbegu yenye madoa kutoka juu. Hiyo ina confirm kwamba kuna uchumi wa mbinguni umeletwa duniani ili kumsaidia mwana wa agano kufikia malengo yake na kustawi na kuzidishwa duniani anapotaka kumiliki nchi. Kwa hiyo agano la nchi linakupa kibali cha kufundishwa na Bwana. Agano la nchi linakupa favor ya kupata supply kutoka mbinguni.
Kupata ulinzi kutoka mbinguni, kupata resources kutoka mbinguni. Hata Joshua alivyokuwa anapigana na Waamaleki, Biblia inasema katika kwenda kuiteka ile nchi ya ahadi, malaika walitelemsha mawe kutoka mbinguni wakawapiga Waamaleki. Joshua anawapiga kwa upanga, malaika wanawapiga kwa mawe kutoka juu. Imeandikwa kwenye Biblia yako. Tena Biblia inasema waliouawa kwa mawe ya malaika kutoka mbinguni walikuwa ni wengi kuliko waliouawa kwa upanga wa Joshua. Kwa kama kuna beberu zinatoka mbinguni, kama kuna mawe yanatoka mbinguni, kwa nini wewe unahenya na kusota kwenye uchumi wa duniani? Ni kwa sababu haujajijua kwanza wewe ni mwana wa agano. Pili, hujalijua agano linalofanya kazi. Tatu, hujajua kanuni. Na tuko hapa sasa kuziba hayo magepu yote ili tusisote na kuhenya. Okay, so in short ni kwamba Mungu anataka hata mimi na wewe tusi struggle, tusihenye kwa kweli. Tuwe na vision, tuwe na diligence na bidii, lakini above all tuwe na msaada kutoka juu. Wewe unaelezaje Petro anavua samaki mchana wakati watu wavuagi samaki mchana? Unaelezaje yule mama wa Sarepta anapakua mfuko ule ule wa unga na chupa ile ile ya mafuta kwa miaka 3.5 bila kupungua? Lazima kulikuwa na mkate uliokuwa unashuka kutoka juu, lazima kulikuwa na mafuta yanashuka kutoka juu. Unaelezaje yule mama mjane anamimina chupa moja ya mafuta ikajaza kreti labda 120 za mafuta? Unaelezaje chupa moja ya mafuta ambayo haijajaa, alipoinamisha akaanza kumimina, maandiko yanasema alijaza kreti zote sebleni zote kutoka kwenye one bottle unfilled ambayo haijajaa. You can't explain that. Yani hiyo huwezi elezea kwa sababu is a miracle. Ni zaidi ya kanuni tulizozizoea, kanuni za mbinguni. Au Yesu anabariki mikate mitano na samaki wawili, alafu anakula watu 20,000. Sio 5,000, 20,000. 5,000 wanaume. Sasa ukitoka kwenye semina hii hujabadilika fikra, sasa unahitaji maombezi. Mungu anataka ukienda kufunga popcorn, ukienda kufuga kuku, ukienda kufuga samaki, ukienda kuanzisha mradi wa kufyatua matofali au stationaries au bakery, utoke hapa uende kule na kingdom mentality, fikra ya kimbingu kwamba uko msaada unatakiwa uende na mimi. Sitakiwi kwenda mwenyewe, natakiwa niingie kwenye agano ambalo litasababisha mbingu ini support. Huo ndio msingi wa somo letu. Kwa hiyo sasa nataka nianze kukufundisha kwa nini tumeokoka, kwa nini sisi ni Wakristo. Tumeingizwa kwenye agano la Ibrahim, halafu sisi hatuoni hayo marupurupu. Ziko sababu za kutosha, tutaanza kesho katika kipindi kinachokuja. Kwa hiyo tambua hilo, tambua kwamba lazima kuna makosa sisi tunafanya na ni mapenzi ya Mungu tuyarekebishe ili tusikosee tena. Sasa utaona Yesu anaongea kitu hicho hicho ila kwa lugha ya nyumba iliyojengwa juu ya mwamba na nyumba iliyojengwa juu ya mchanga. Nyumba zote mbili zilipigwa na zilipigwa, lakini iko nyumba moja haikupigika. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaweza ukapitia matatizo kama kila mtu anavyopitia matatizo, lakini hayatakugarikisha wewe. Unaona bwana, kunakuwa na tofauti kati ya wewe na wao. Yaani hiyo ndio unahitaji uijue unapotoka kwenda kuinvest, kwenda kuwekeza nguvu, kuwekeza pesa, kuwekeza muda kwenye shughuli yoyote. Ondoka na hii mentality kwamba wewe una agano. Kesho nitakapoanza kuongea vinavyoathiri wana wa Mungu wa leo kushindwa kutembea katika agano, nitagusia sana hicho kipengele cha mentality, cha fikra, kwa sababu ndio kimeweka pancha, ndio kimeharibu utendaji kazi, kimeloga mchakato. Kwa hiyo I speak this, ninaongea haya kukuwekezea wewe fikra za kimbingu. Usijione kama kila mtu, we sio kila mtu.
Wewe ni mwana wa agano, utapewa maono na Mungu, utapewa maelekezo na Mungu, utapewa business idea na Mungu, utatakiwa utoke kuzitekeleza kwa ujasiri kabisa, ukijijua kwamba wewe ni mwana wa agano. Sasa hii picha ya mwisho, picha ya chini, ndio nimeipenda kuliko zote. Inaonyesha ubaguzi wa wazi wazi. Yaani maji yale yale yaliyomzamisha Petro ndio maji yale yale yaliyombeba Yesu. Cha ajabu sasa, Petro alianza kutembea kwenye maji. Yesu aliposema njoo, Petro akatoka kwenye mtumbwi akapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, labda hatua ya 10. Upepo ulipovuma na mawimbi yakaja, akafanya kosa la kuondoa macho yake kwa Bwana. Akatazama maanguko ya kiuchumi, akatazama magonjwa ya tauni yanayoingia, akatazama dhoruba zinazopiga dunia. Ile formula ya mbinguni ikakata. Lakini ilimbeba kwa hatua 7, 8, 9, 10, ilimbeba. Cha ajabu kabisa, akakosea katika kufikiri kwake. Kesho nitaongea kuhusu mentality. Akakosea katika kufikiri kwake, formula ikakata, akaanza kuzama na wanaozama. Cha ajabu, mita 2 tu baada ya yeye, kuna maji yaliendelea kumbeba mtu mwingine, kumbeba Yesu, na Yesu akamwokoa na wakarudi kwenye boti, wanatembea juu ya maji. Kwa hiyo iko nguvu hapa hapa duniani inayowatenganisha wana wa agano na watu wasio na agano. Ukikosea tu katika kufikiri, ukajiona wewe ni wa kawaida, unaideactivate. Damu ya Yesu imetununua ili tuingie kwenye agano. Yesu anajisikiaje anapoona tunasota na wanaosota, tunahenya na wanaohenya, tunakosa na wanaokosa, tunapatwa na wanaopatwa? Hivi Yesu anajisikiaje? Unatakiwa kwa kweli leo kuanza toba na kumwomba Mungu akupe kuanza upya. Tutaonana kesho katika kipindi kinachokuja, na Mungu awabariki.